Klabu ya soka ya Yanga imemtambulisha Bwana Romain Folz kuwa mwalimu mkuu wa kikosi hicho ambaye ni raia wa Ufaransa. Na kumbuka ya kwamba mwalimu huyo alizaliwa mnamo Juni 28, 1990 akiwa na umri wa miaka 35. Kwa umri wa kisoka tunasema ni mwalimu kijana kabisa ambaye yuko tayari kuweza kukitumikia kilabu cha Yanga. Lakini kabla ya kutoa Yanga, mwalimu huyo tayari ameshapita kwenye vilabu kadhaa ambao kubwa zaidi alisha kupita kama mwalimu msaidizi kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ya kule Afrika Kusini na alidumu mpaka 2025. Na kabla ya kutoa Yanga alikuwa akiwa kama director kutoka katika klabu ya Olympic Akbo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye tayari analijua soka la Afrika na ameshafanya vizuri kwenye soka la Afrika akiwa kama kocha mkuu akiwa na Horoya, lakini pia ametumika kama mwalimu mkuu kwenye kikosi cha Amazulu, Marumo Gallants ya kule Afrika Kusini, pia Township Rollers na Mauritania. Kwa hiyo ukilinganisha ulinganisho walimu hawa wawili, mwalimu wa Yanga pamoja na mwalimu wa Simba Fadlu Davids, wote wametokea kule kwenye ardhi ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni namna ambavyo Young Africans pia tayari wameshapata mwalimu mkuu wa kikosi hicho anaitwa Romain Folz ambaye anatokea kule Afrika Kusini, amedumu kwa muda mrefu, lakini yeye ni raia wa Ufaransa.